Dhambi kwa kuvunja zile nini, zile ahkamu za idda. Basi nikaitoa ile fatwa namna hiyo, na nikaiona vile watu wengi rubama inaweza ikawa inafichamana kwa wao, nikaitoa pia katika mtandao. Sasa mmoja katika mashekhe wakubwa wa fatwa ambaye kwamba amesoma pahali pakubwa na ana wadhifa mkubwa, akasikia ile fatwa yangu katika mtandao, akatafuta namba yangu, yani ile link ilitumwa katika moja ya group. Nikaitwa kwenye ile group. Nilipoitwa kwenye ile group nikaambia, shekhe, umetoa fatwa hapa ambayo kwamba ina mizozo. Vipi mambo haya? Hebu njoo utoe tafsiri. Mimi sikujibu kwa sababu huwa mimi sipendi mambo ya mizozo kwenye magrupu, kwa sababu huwa ni mizozo ambayo kwamba haina mwanzo wala haina mwisho na huwa haina misingi. Mimi huku naweza kawa nimekaa na hangaika kujibu, nafikiri najadiliana na mtu, kumbe najadiliana mwenda wazimu kabisa, huko kwao amefungwa kamba, yuko chumbani, hana muda. Sasa jamaa amemfungulia wifi na nini chumbani kule, anasumbuka tu ili kupass time. Wewe huku unahangaika kuumiza akili, kumbe mtu amefungwa chumbani huko amepewa simu ili kupass time. Kwa hivyo ndio huwa sitaki mizozo kwa magrupu mimi. Angaa toba wako wengine ni fudhala, ni watu ulama wakala kwa magrupu, hao hawamo. Lakini huwa wingi wao ni katika hii upande ya kwanza nilioeleza. Kwa hivyo mimi sikujibu kitu. Yule shekha akanipigia simu. Na siku hiyo aliponipigia simu nilikuwa na sahiba yangu mmoja hapa. Kaniambia, bwana Sheikh Shafi, kuna fatwa yako kadhaa nilisikia kuhusu masala ya talaka. Unaongea na shekhe fulani hapa. Kwa hivyo nakuomba ile fatwa yako uende ukaitolea maelezo, kwa sababu ile fatwa yako ina mkanganyiko, haiko sawa. Nikamwambia, ndugu yangu, mimi sina maelezo zaidi ya yale niliyoeleza katika ile fatwa yangu, wala sina usawa mwingine wa kueleza, wala sina kuweka sawa kwingine zaidi ya kule nilikokueleza. Kwa hivyo kama mtu ameelewa kule, fabiha wa neema, kama hajaelewa sina maelezo mengine. Kanaambia, unajua unaongea na fulani hapa? Nikamwambia hata ingekuwa naongea na fulani ambaye kwamba ni mkubwa kuliko yeye. Nikamwambia hata kama ingekuwa naongea na fulani pia ningemjibu hivi hivi. Haya masala yapo kwenye vitabu kweli au unaeleza tu? Nikamwambia yapo kwenye vitabu vya fiqh, katika al-fiqh al-islami iko hivi. Kitabu gani haya masala yako? Nikamwambia ndugu yangu, kidogo taratibu, mbona unakuwa mkali? Hapana, mimi ndio lugha yangu hii. Hebu nitumie hicho kitabu ambacho kwamba masala umetoa. Nikamwambia basi lutfan kidogo taratibu nitakutumia masala hayo. Nitumie sasa hivi. Haya masala yana mkanganyiko. Nikamwambia nitakutumia ndugu yangu, niko pahali. Basi mazungumzo yakaishia hapo. Bado tupo kwenye jalsa, baada ya dakika moja akapiga simu. Salamu alaikum Sheikh Shafi, vipi bwana, mzima? Mambo yanasemaje bwana? Yale masala bwana nimerejea, nimekuta bwana katika tahdhib. Tuko vizuri sana eh? Alimamu Nawawi na kitabu chake Majmuu Sharh, katika Al-Muhadhab, afwan, katika Al-Muhadhab, na Alimamu Nawawi na kitabu chake Al-Majmuu Sharh Al-Muhadhab ya Abu Ishaq. Kaambia bwana, nimekuta yale masala bwana kwenye Al-Muhadhab ya Alimamu Abu Ishaq, yale masala yako vile vile kama ulivyohukumu bwana, hakuna neno, yale masala yako vile vile. Kwa hivyo bwana, unajua haya masala ikitokea hivi bwana, huwa bwana inahitaji kidogo tutoe tafsiri. Nikamwambia hakuna neno bwana, ni kweli bwana, una haki kabisa kuniambia hivyo. Haya masala ikiwa na mizozo bwana, inahitaji tafsiri. Huku nikiwa najua kwamba yana mzozo kwako wewe, sio kwangu mimi. Tuko vizuri sana, yana mzozo kwako wewe kwa sababu ya ujinga wako na uchache wa maarifa yako. Sasa masala yapo kwenye Al-Muhadhab. Na bila shaka nafikiri yule bwana kuna mkubwa wake alimpigia simu akamwambia, bwana wewe umekosea sana, jamaa atakuona haumo, piga simu sasa hivi kabla hawajakuinukia. Tuko vizuri sana. Masala yapo katika Al-Muhadhab. Wewe labda fiqh yako imeishia kwenye nini? Kwenye Umdatu Saliki au kwenye Fathul Muini, au umejikokota sana kwenye Minhaju Talibina ya Nawawi rahmatullahi alayhi. Fiqh yako imeishia hapo. Kwa hivyo fiqh ya Al-Muhadhab na Al-Majmu' na Al-Ummu si yako. Sasa masala yanapokuja usikimbilie mihemko. Katika nanukuu katika maneno alioniambia, aliniambia unajua sisi hiyo fiqh unaoizungumza tumeisoma kabla yako. Kaambia kusoma fiqh kabla yangu si huja. Huja umeielewa ama hujaielewa? Tuko vizuri sana. Kwa hivyo naeleza ile waqi ulivyo, na yanapotukia masala kama haya tunakuwa vipi, huwa tunahukumu ile nini mihemko yetu. Kwa hivyo kulingana na hiki kisa nilipokieleza, huo ndio tunatukanwa, tunakufurishwa, tunatolewa kwenye nidhamu kadha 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 wama ila dhalika. Kumbe mtu hiyo hukumu yake banahu ala jahlihi wa qillati itilai.
Kwa hivyo tukitaka twende ala alwiam, turudi katika mwongozo wa manabii walipokhitalifiana. Hii ni kadhia ya kwanza tu, naona muda unaenda kweli kweli. Haya, tuangalie tutakayofikia kuyanena. Tunakuja katika kadhia ya masahaba. Masahaba walikhtalifiana katika uhai hiyo ya manabii tushamaliza. Walikhitalifiana tena katika asri ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nitatoa mfano mmoja tu bil ikhtisar. Nitatoa kisa cha ikhtilafu ya masahaba walipoamrishwa waende katika vita vya Banu Quraidha. Pia riwaya hiyo ipo katika Sahihu al-Bukhari. Katika Sahihu al-Bukhari kuna riwaya ambayo kwamba inayosema kwamba kutoka kwa Ibn Umar anasema qala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam lana lamma raja'a min al-ahzabi, Mtume alituambia sisi wakati tuliporejea kutoka katika vita vya Ahzab, la yusalliyanna ahadun al-asra illa fi Bani Quraidha. Mtume alipotoka tu katika vita vya Ahzab Khandaq, na watu walikuwa wamechoka, tunafahamu vita vya Ahzab vilivyokuwa tafu, si ndio? Ikatolewa hukumu haraka haraka, nenda katika kabila la Banu Quraidha, huko kuna jihadi nyingine huko. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia masahaba, asiswali yoyote miongoni mwenu nyinyi asri, ilikuwa ni kabla al-asri, isipokuwa katika Banu Quraidha. Tuko vizuri sana tena kwa taukidi. Sasa fa adraka ba'dhum al-asru fi at-tariqi, alasiri ikawapata baadhi yao wakiwa njiani bado hawajafika Banu Quraidha. Sasa hapo wakakhtalifiana, wengine wakasema la, tuswali hapa hapa alasiri ilipotukuta, kuchunga heshima ya wakati. Wengine wakasema la, Mtume ametuambia asiswali mmoja wenu alasiri isipokuwa Banu Quraidha, hatutoswali isipokuwa huko. Kwa hivyo hapo wengine wakaswali njiani, wakasema la, Mtume alituambia vile, alikuwa anakusudia tu tufanye haraka ya kutoka tusijivutevute, hakukusudia kwamba hata kama alasiri ikitukuta njiani tusiswali. Wengine wakasema la, Mtume alimaanisha kwamba tusiswali alasiri hata kama ikitukuta njiani isipokuwa Banu Quraidha. Kwa hivyo wengine wakaswali njiani, wengine wakaswali kule walipoambiwa waswali alasiri. Ile kadhia ilipofika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamwambia nyote mko sawa, wala hakuwalaumu hawa wala wale, kwa sababu alijua kwamba kila mmoja ametumia akili yake katika kufahamu maneno yake. Kwa hivyo hakuna aliyokhalifu nini amri ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa sababu inapotolewa amri, kuitekeleza ile amri kunategemea ulivyoielewa wewe ile amri. Tuko vizuri sana, kunategemea nini? Akili yako, na akili haziko sawa. Kwa hivyo Mtume akajua hawa ndio watu sasa, kwa sababu ukiwa na wanafunzi ambao kwamba hakutokei mambo kama haya, ujue wewe umefeli, bado hujafaulu. Lazima kutokea vitu kama hivi ndio ujue kweli hawa wanafunzi wanatumia nini? Wanatumia akili. Sasa kabla sijaendelea, hata katika zama zetu kama tulivyoeleza kwamba ikhtilafu haipo kwenye asili ya marejeo. Ikhtilafu inakuja katika kuelewa zile nususu na yale marejeo. Tuko vizuri sana eh? Yaani hakuna mtu anayepinga aya wala hadithi. Mtu anapinga ufahamu wako wewe. Hakuna mtu anayetofautiana na wewe katika aya au hadithi. Tunatofautiana katika kuelewa hiyo aya au hadithi. Sasa watu wengine zile fahamu zao wamezifanya kwamba ndio aya na hadithi. Ukimpinga ufahamu wake wa aya, anakuambia anapinga aya ya Mungu. Ukipinga ufahamu wake wa hadithi, anakuambia huyu anapinga hadithi ya nani? Hadithi ya Mtume. Mimi natoa hadithi, anaipinga. Akhi, hakuna mtu anapinga hadithi. Ufahamu wako wewe sio hadithi. Kama wewe umefahamu hivi, mimi na fulani pia tumefahamu hivi. Ama ufahamu wako umepewa kibali na pamenti ya kusihi, na ufahamu wangu mimi ukakosa kibali. Yani vibali vya kupasa ufahamu vilivyokuwa vikitolewa, wewe uliwahi ukakipata. Na mimi nilipoenda ofisini kutaka kibali cha kupasa fahamu yangu, nikakuta ofisi imefungwa tena, imefungwa kufungwa na haikufunguliwa tena. Kwa hivyo mimi nikabaki sina kibali cha kufahamu yangu, wewe ukawa umepata nini? Umepata kibali. Ndio namna hiyo? La, huwa tunatofautiana kwenye uelewa. Kwa hivyo hapa tunaona masahaba walifanya nini? Walikhtalifiana. Lakini hao hawakusema nyinyi mmekhalifu amri ya Mtume, na hao pia hawakuambia hawa kwamba hamkuelewa amri ya Mtume. Kila mmoja alijua, kila mmoja ameelewa, kila mmoja pupa yake ni kutekeleza amri ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivyo hivyo baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tutaona kuna ikhtilafu ilitokea kuanzia mwanzo Mpaka kuendelea. Kwa mfano tukija katika wakati wa Imamu Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu alayhi salam. Katika wakati wa Imamu Ali kulikuwa kuna madhhabu mangapi? Matatu ya masahaba, kama alivyotaja Sheikh letu al-Allama al-Muhaddith an-Naqid Muhammad Faisal Adabi al-Hamsi hafidhahullah, katika ulama wa hadithi wakubwa sana katika asri zetu wetu sisi Ahlus-Sunnah wal Jamaa. Anasema katika asri ya masahaba kulikuwa kuna madhehebu matatu. Kulikuwa kuna madhehebu ya Imamu Ali bin Abi Talib na watu wa nyumbani kwake na wafuasi wake. Alafu kulikuwa kuna madhhab ya mahasimu wa Imamu Ali bin Abi Talib ambao kwamba ni kina Zubair, kina Talha, Muawiya na wengine. Alafu kulikuwa kuna madhhabu ya muhaidina. Kuna watu wanaitwa muhaidina, hawakuwa na Imamu Ali wala hawakuwa na mahasimu wa nani? Wa Imamu Ali. Walisema sisi hatuko huku wala hatupo huku, ambao kwamba ni kina Saad bin Abi Waqas, kina Usama bin Zaid, kina Abdullah bin Umar bin Khattab. Kwa hivyo ni madhhab mangapi hayo? Madhhab matatu. Wakati wa nini? Wa masahaba ambao kwamba tunaambiwa ndio khairul qurun, bora ya karne, tunaambiwa karne masahaba, si ndio? Kulikuwa kuna madhhab matatu makubwa. Hatutaki kutoa tafsiri, tulielewe hilo tu. Lakini tukija katika madhhabu ya tabi'in, kulikuwa kuna madhhabu mingi ambayo kwamba la tuaddu fatuhsa. Kulikuwa kuna madhhabu ya Mu'tazila, kulizuka madhhabu ya Qadaria, kulizuka madhhabu ya Murji'a, kulizuka madhhabu ya Nawasib wama ila dhalika, madhhab mingi ambayo kwamba hayadhibitiki. Baada ya zama za matabiina pia kukaja madhhabu ya Alimamu Zaid bin Ali bin Hussein, yakaja madhhabu ya Alimamu Abu Hanifa, madhhabu ya Alimamu Hasan bin Salih bin Hayy, yakaja madhhabu ya Sufyan Thauri, madhhabu ya Malik, madhhabu ya Auza'i, madhhabu ya Abu Hanifa, madhahib la tuaddu fatuhsa. Wa kullu hadhihi almadhahib tattafiqu wa takhtalifu fil i'tiqadi wa fil fikri wa fil furu'. Hizi madhhabu zote zinakhtalifiana katika furu' za aqida, zinakhtalifiana katika fikra, zinakhtalifiana katika furu'i za fiqh. Na ikhtilafu ya maima ni nyingi sana ambayo kwamba hatuwezi kuidhibiti, ambayo kwamba utaipata katika vitabu vya fiqh, utaipata katika vitabu vya Al-Fiqhu al-Muqaran. Kuna fiqhu al-Muqaran sasa hivi inasomeshwa. Kwa hivyo ukisoma katika vitabu vya Al-Fiqhu al-Muqaran utasoma ikhtilafu ya maima, lakini utaona namna gani walihitalifiana, ile adab ambayo kwamba ilikuwa kwamba ndio falsafa hiyo nini ya hiyo ikhtilafu. Al-Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullahu ta'ala, katika madhhabu yake yeye damu hii inatoka puani, hii damu inatoka puani na damu ile ya nini ya hijama, yeye anasema ile inatengua udhu. Anasema inatengua nini? Inatengua udhu. Lakini madhhab ya Imam Malik anasema damu ya hijama haitengui udhu na damu inatoka puani pia ile haifanyi nini? Haitengui udhu. Sasa Imam Ahmad aliulizwa, je, mtu wa Kimalikia ambaye kwamba anaona rai hiyo akawa anaswalisha alafu katokwa na damu ile puani, kwake udhu haujatenguka na anaweza kuendelea na nini? Na swala. Kwetu sisi udhu umetenguka, itakuwaje? Unaweza kuswali nyuma yake? Akasema, kwa nini nisiswali nyuma ya Malik? Hakusema kwa nini swali nyuma ya huyo imamu, kwa nini swali nyuma ya nani? Ya Malik. Kwa sababu ukisema hiyo swala haipasi, maana yake umesema swala ya Malik haifanyi nini? Haipasi. Akasema lau Malik atakuwa anaswalisha akatokwa na damu ya pua katika swala, basi mimi nitafanya nini? Mimi nitamfuata. Angalia ikhtilafu ya maima, angalia adabu yao. Al-Imamu Shafi rahmatullahi alayhi, ambaye kwamba yeye katika madhhabi yake ni sunna kusoma kunuti katika salatul fajr. Katika madhhabi ya Alimamu Abu Hanifa si sunna kabisa kusoma kunuti katika swala ya nini? Ya alfajr. Mara moja baada ya kufa Alimamu Abu Hanifa, kwa sababu Alimamu Shafi hakumdiriki Alimamu Abu Hanifa, alienda kuswali katika msikiti wa wanafunzi wa Alimamu Abu Hanifa ambapo kwamba alikuwa akitoa darsa, akapitishwa alfajiri kusudi na wanafunzi wa Abu Hanifa angaliwe atasoma kunuti ama asome. Basi ilipofika wakati wa i'tidali ya raka ya pili akaonekana anaporomoka kusoma kunuti. Baada ya hapo anaulizwa, vipi imamu Sheikh, mbona hujasoma kunuti na wewe kwako ni sunna? Akaambia ihtirama li sahib hadha almaqam, kwa ajili ya kuheshimu mtu mwenye kibula hiki ambacho kwamba ni Abu Hanifa. Sio, tunaelewana? Angalia maimamu walipokhitalifiana, angalia walipochunga adab. Hapo Abu Hanifa hayuko hai wala hayuko nyuma yake, Abu Hanifa yuko kaburini. Lakini tuje sisi sasa, unajua hawa watu wao alfajiri wanasoma kunuti, wao wanalazimisha kwenda kuswali ule msikiti wao, alafu nalazimisha upite wapi? Mihrabuni. Alafu inapofika wakati wa kunuti, Ili upite usisome kunuti kusudi tu kuwaudhi hao. Au wewe unaenda kuswali msikiti wa watu wa kunuti, inapofika kunuti wewe unaachilia mikono hivi. Lakini hapo hapo utamsubiri imam mpaka amalize kunuti, kwa sababu Mtume anasema innama ju'ila al-imamu liyutamma bih. Hivi ukiinua mkono ukaitikia ile dua, swala yako itabatilika? Wakati huo huo tukirejea katika vitabu vya Hanabila anasema ukiswali katika msikiti unaosoma kunuti, wewe inabidi uitikie ile kunuti ambayo kwamba inasomwa na nani? Na maimamu. Lakini mtu akisikia msikiti ule unasoma kunuti, mimi siswali huo. Akisikia msikiti ule unadhihirisha bismillah, msikiti huo mimi sifanye nini? Siswali. Je, hao maimamu ambao kwamba tunaodai ya kwamba tunawafuata walikuwa namna hiyo? Ikhtilafu, adab ya ikhtilafu, falsafa ya ikhtilafu, namna gani tutaweza kuishi kwa amani na nini pamoja na ikhtilafu? Tutaishi namna hiyo. Mifano iko mingi, lakini ni kama anavyosema al-Imamu al-Allama Ibrahimu al-Laqani, lakin min at-tatwili kallat al-himamu fasara fihi al-ikhtisaru multazam. Almuhimu tumeelewa fikra inazungumza nini. Sasa katika dakika chache ambazo kwamba zilizosalia, nataka kuhama kutoka katika nukta hii kuja katika nukta yangu ya mwisho. Tushaelewa ikhtilafu iko, tushaelewa mifano ya ikhtilafu iliyotokea, tushaelewa namna ya watangulizi wetu walipoikhtalifiana walifanya nini. Sasa na sisi tutafanya vipi ili kwa ajili ya kujikomboa katika haya matatizo, katika haya majanga ambayo kwamba tuko ndani yake, majanga ya kuikhtalifiana, majanga ya kufarikiana, majanga ya kuradiana, majanga ya kutukanana matusi ambayo kwamba ni makali ambayo kwamba hata Waislamu hawafai kutukanana. Tutafanya nini ili tutoke katika majanga haya? Wakati ambao kwamba kila mmoja anadai yupo katika sawa na kila mmoja anasema mimi ndio nipo katika alfirqatu najia, na wengine wanasema kila asiyokuwa mimi hayupo katika kundi lilofanya nini, lilokoka. Wa kullun yad'i waslan bi Laila wa Laila la tuqiru lahum bidhaka, kila mmoja anasema mimi ni wa Laila, Laila mwenyewe hawatambui wote. Tutafanya vipi? Nukta ya kwanza ambayo kwamba tutakayoifuata ili tutoke katika janga hili ni antatarasakha ruhu taqwa wal khashyati min Allah ta'ala fi nufusil jamii. Na haya taban nimeyatoa katika kitabu ambacho kwamba kinaitwa Ummatul Islami ila aina Ummatul Islami Masiran wa Masira cha Samahatul Allama Ahmad bin Hamad al-Khalili hafidhahullah ta'ala, ambayo kwamba ni mufti wa Omani. Hizi nukta ambazo kwamba nitazitaja nimetoka katika kitabu chake anachokiita hivyo Ummatul Islami ila aina Masira wa Masira, umma wa Kiislamu twenda wapi, fa aina tadhhabun, ambao kwamba ni kitabu amezungumza mambo mingi katika matatizo ya umma, kisha mwisho sasa akatoa solution na suluhisho hili ambalo kwamba nataka na sisi tulichukue na biidhnillahi taala kufaulu kutapatikana katika kutekeleza nukta hizi. Kwa hivyo nukta ya kwanza anasema ni antatarasakha ruhu taqwa wal khashya min Allah fi nufusil jamii, ni katika kila nafsi moja katika yetu sisi zinapotokea hizi khilafati aweke mbele uchamungu, aweke mbele nini? Cha Mungu. Kwa sababu Mwenyezi Mungu alipozungumza umoja alianza kuzungumza kwanza uchamungu. Katika surati Ali Imran 202 mpaka 203 alisema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Alipozungumza i'tisam kwanza ameanza na nini? Na taqwa. Ulamai waliopita, maimamu waliotangulia walikhtalifiana na wakaishi kwa amani, kwa sababu katika kila ikhtilafu walitanguliza nini? Uchamungu, hawakutanguliza matashi ya nafsi yao. Hilo ni la kwanza. Thania, la pili ni al-insafu minan nafsi qabla al-intisafi min al-ghairi, ni wewe mwenyewe kuwa mwadilifu katika hizo tofauti kabla ya kumtaka yule ambaye kwamba unatofautiana naye awe mwadilifu. Unajua sisi mara nyingi huwa tunajisahau, mara nyingi tunamtaka yule anayekhtalifiana sisi ndo au mwadilifu, wakati huo ule uadilifu hatujikutubii sisi wenyewe. Hivi unafikiri wewe unapomtukana mtu katika kadhia mliohtalifiana ndani yake, unafikiri wewe atakubembeleza? Sawa, ni kwamba atumie upole, yani katika sheria ana option mbili. Ukimshambulia mtu kuna option mbili na zote ni za sheria. Option ya kwanza ni yule mtu akusamea ile mashambulio kisha akujibu nini vizuri, idfa billati hiya ahsan, hiyo ya kwanza. Lakini option ya pili ni kwamba na yeye sheria inamwambia anaweza kukushambulia pia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Al-Quran, la yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man dhulim. Mwenyezi Mungu hapendi kudhihirisha kauli mbovu, kutoa mbele za watu kauli mbovu, isipokuwa kwa mtu aliyofanya nini?
Aliodhulumiwa. Walbadiu adhlam, na yule mtu mwenye kwanza huo ndo aliodhulumu. Sasa huwa mara nyingine tunashangaa watu, mtu umeshambuliwa, mtu amekuzungumza wewe maisha yako binafsi, alafu watu walioko pembezoni badala ya kumfuata yule mtu amwambie bwana fanya uadilifu, huyo mtu umemuonea, tuko vizuri sana. Unafuata wewe uliokandamizwa, tena ndo unaambiwa fanya nini? Sheikh, fanya uadilifu bwana, dhibiti nafsi. Mbona huyu alionidhulumu hamwambii? Hapo ndo huwa tunapokosea. Kwa hivyo al-insafu minan nafsi qabla al-intisafi min al-ghair, fanya uadilifu wewe kabla ya kumtaka huyu mwingine alokufanya nini, ulomdhulumu afanye uadilifu. Hilo nalo Mwenyezi Mungu ameashiria katika Surati Al-Maida aya 8. Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu kunu qawwamina lillahi shuhadaa bilqisti wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kunu qawwamina lillah, kunu qawwamina lillah, kuweni ni wasimamizi madhubuti kabisa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kuweni wasimamizi madhubuti kabisa kwa ajili ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Wala yajrimannakum sana'anu qaumin, wala kuchukiana na watu kusiwapelekee ala alla ta'dilu, msifanye uadilifu. I'dilu huwa aqrabu littaqwa, fanyeni uadilifu, huo uadilifu ndio ambao kwamba unaowakurubisha na ucha Mungu. Wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. Kwa hivyo mara nyingi sisi, kwa sababu huyu unakhtalifiana naye, kwa sababu huyu madhehebu yake ni fulani, basi takataka zote watupie, ni shimo, yani ni debe la taka, ni dampo, watupie wao. Tuko vizuri sana. Ndio mmoja alipozungumza kuhusu madhhabu fulani hapa miaka ya nyuma, akaambiwa lakini hiyo kauli ghairu mu'tamad, ni batil kwetu sisi. Akasema hata kama ni dhaifu, hivyo hivyo imetoka kwenu. Yaani mtu anasema kitu kwa lengo tu la kumchafua mtu mwingine kwa sababu ana chuki naye au haelewani naye. I'dilu huwa aqrabu littaqwa. Hilo si sawa. Hiyo si sawa. Adala ni kwamba unapojua kwamba hiki kitu kule hakitegemewi, usiwategemee wale watu wengine. Hiyo ni nukta ya pili. Nukta ya tatu kwa haraka haraka, ardhu ma tattafiqu alayhi al-umma duna ma takhtalifu fihi litadyiqi fajwati al-khilafi bainahum. Nukta ya tatu ambayo kwamba itatoka katika hili janga ni kueleza na kupanua wigo wa kuarifisha watu yale mambo ambayo kwamba tunakhtalifiana na kuacha yale mambo ambayo kwamba ni kuarifisha watu yale mambo ambayo kwamba tunawafikiana na kuacha kueleza sana yale mambo tunayohtalifiana kwa ajili ya kudhikisha, kwa ajili ya kufinya hili shimo la nini, la ikhtilafu. Maanake nini? Kuna mambo mingi ambayo kwamba kuna alqawasimul mushtaraka, kuna mambo mingi ambayo kwamba tunashirikiana katika kuyaamini ambayo kwamba yanaweza kudhamini kabisa umoja wetu baina yetu sisi Waislamu, na ni mingi sana kuliko yanayotutofautisha. Suala la kwanza ni kwamba sisi sote tunamwamini Mwenyezi Mungu huyu mmoja, sisi sote tunamfuata nabii huyu mmoja, sisi sote tunafuata kitabu hiki kimoja, sote tunahiji katika nyumba hii moja, sote tunaelekea kibla hiki kimoja, sote tumekubaliana katika nguzo za Uislamu, tumekubaliana katika nguzo za imani, katika kila mambo yote makubwa ambayo kwamba yanamfanya mtu aitwe kuwa ni Muislamu, tumefanya nini? Tumetuafikiana. Kwa sababu tukirejea Uislamu ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alieleza, rejea katika Sahih Bukhari, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man kana yu'minu billah wal yawmil akhir. Tuko vizuri sana, afwan, lafzi ya hadithi sio hiyo. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema katika hadithi ambayo kwamba imepokelewa na al-Imam al-Bukhari na ipo pia katika Sahihi Muslim, man shahida an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah wa anna Isa abduhu wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun minhu adkhalahu Allahu aljannata ala ma kana min amal. Tumeona Uislamu tunaotakana tushike. Katika hadithi ya Ibn Umar pia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man kana yu'minu billah wal yawmil akhir, ile arkanul islami taban, zile arkanul islami al-khamsa zote taban, tusirefushe muda. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema kwamba huyo ni Muislamu, lahu ma lilmuslimina wa alayhi ma alal muslimina. Kwa hivyo huo ndio Uislamu ambao kwamba tunatakana turakiz zile alqawasimul mushtaraka, kisha inabaki ikhtilafu ni katika tafsiri ya hizi juz'iyat. Sala ni wajib, tuswali vipi? Arkanul islami ni ngapi?
Ati afwan, arkanu sala, shurutu sala ni ngapi? Kuna ikhtilafu za Hanafi sio za Maliki, za Maliki sio za nini, za Ahmadi, za Ahmadi sio za Shafi. Kuna itifaki katika baadhi, lakini kuna ikhtilafu katika nini? Katika baadhi. Hapo ndipo tusameheane sasa. Nukta ya kwanza, ima tusameheane ama hizo nukta ambazo kama tunakhtalifiana, ambazo kwamba ni juziyati, tunatafsiri zile kuliati, tuzilete katika meza ya hiwari, tuzijadili mashekhe ulama, sio wajinga. Wajinga wakae pembeni waangalie tu, wakae wanawachuoni wa makundi yote huku na kule, tuyajadili haya mambo yanaenda vipi. Kisha wale wajinga wasiingie, wabaki pembeni, waone kwamba ulamai wao wanatoka na tija gani, kwa sababu tunaambia kwamba lau sakata aljahilu laqalla alkhilaf, lau mjinga angenyamaza akawasikiliza mashehe zake tu, hizi ikhtilafu zingekuwa ni chache. Lakini ni kwamba mjinga anapotaka kuwa naye asikilizwe, ndio shimo la ikhtilafu linapokuwa kubwa. Mtu anapotaka kwamba yeye bado ni mtu yupo huko chini, anatrenishwa huko vilabu vya huko Mbwinde kabisa, hakufahamiki kabisa, anapotaka kwenda kushika nafasi ya Messi, hapo ndipo tunapoharibu kabisa mechi zote, hakuna kuelewana. Tuko vizuri sana. Wewe umecheza yani mechi gani? Si kuna daraja ya kwanza, si nani, mpaka uje ushike nafasi ya Messi. Una tuzo gani zotangulia? Nasema hivyo kwa sababu ndio tutaelewana rahisi. Tuko vizuri sana. Hapo mpira hautoenda. Kwa hivyo wewe mubtadi unapotaka kushika nafasi ya marji, hapo ndiyo kazi inapoanza sasa. Alafu sasa kitu kingine ni hii amali ya dawa na fatwa imetoka kutoka katika udini na ibada na kwa watu fulani ambao kwamba ni wastahiki, imekuja sasa imekuwa ni biashara. Unajua sasa hivi kuna hii vita ambayo kwamba ya hao watengeza maudhui. Kuna watu wanaitwa watengeneza maudhui katika mitandao. Yaani wao katika kila kitu ambacho kwamba kitampa viewers wingi, kitampa trendi, yeye tayari ni yupo tayari kuingia. Uchambuzi wa siasa yupo, uchambuzi wa fiqh yupo, uchambuzi wa nini yupo, uchambuzi wa mpira yupo. Hana takhasus katika kila moja. Yeye lengo lake nini? Ni kutengeneza muhtawa, anasema maudhu. Sasa shida haiko kwa hawa ambao kwamba wanajua wanafanya nini. Shida ipo kwa hawa watu ambao kwamba wako chini, wanaona kila anayedhihiri kwenye nini, kwenye hizi shashati kwamba nani ni msomi. Hapo ndio fajwatul khilafi ambapo kwamba inapofanya nini, inapokuwa kubwa. Kwa hizo hizi ikhtilafati ima tusameheane, ima tuzijadili ulama, lakini kwa wiami na hubu. Mmoja katika ulama anasema, wa nahnu la nutalibu alibada fawqa shahadatihi mu'tiqada faman ata biljumlatayn qulna ikhwanuna wa bilhuquqi qumna illa idha ma naqadhu almaqala wa'taqadu fi dinihim dalala qumna nubayyinu sawaba lahum wa nahsibanna dhalika min haqqihim fanahnu haythu amara alquranu la haythu ma qala lana fulanu falulamau istakhraju ma istakhraju min ad-dalili wa alayhi awalu fahum rijalun wa siwahum rajulun walhaqqu mimman jaa qat'an yuqbalu. Ni maneno mazuri kabisa ambayo kwamba yanaandikwa kwa wino wa dhahabu ya Imam Nuruddin As-Salimi katika kitabu chake Al-Kashifu anil Haqiqa. Hiyo ni nukta ya tatu ambayo kwamba inaweza kutudhaminia sisi nini umoja wetu. Nukta ya mwisho ambayo kwamba nitafunga nayo maudhu kwa haraka haraka, taban naona muda pia umetuacha, ni kwamba tumeona tuwe na uchamungu, tujadili ama tufanye, baada ya kueleza hizi nukta. Na nukta ya mwisho ni kuwa na ikhlas. Kuwa na nini? Ni ikhlas. Nini maana ya kuwa na ikhlas? Ni kwamba haya mambo unapoyasema fanya kwa ajili ya Mungu tu. Yaani unapotoa hukumu, unapotoa fatwa au unapopewa membari, fanya kwa ajili ya Mungu tu, mweke Mwenyezi Mungu peke yake, usiweke wafuasi wako. Yaani usitoe fatwa ambayo kwamba unajua haiko sawa, lakini kuwachunga wafuasi wako au viongozi wako ama watu waliokuweka hiyo sehemu. Ulimbukeni wa majukwaa ndio ninachokusudia. Tuache ulimbukeni wa nini? Wa majukwaa. Kwamba kwa sababu kuna watu haamini hicho kitu, lakini kwa sababu amewekwa kwenye jukwaa la watu fulani anakiunga mkono, lakini katika nafsi yake haikubali. Manake hapo tumeingiza watu katika kitu ambacho kwamba itakana ufanye lillah, kwa sababu ilmu aliotupa nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala, si ndio? Aliotupa majukumu ya tablighi nani?
Ni Allah. Kwa nini uwaingize watu? Maana yake nasema hivyo, utakaa na watu utamwambia mbona masala haya shekhe yako hivi na hivi na dalili ziko hivi, katika vikao vya ndani. Anakuambia ni sawa, lakini sasa unajua watu wengi bwana, unajua tukisema hivyo shekhe tutakosa watu bwana, ushaona, tutakosa membari hizi na ndio zinazotuweka. Shekhe, wewe membar ama na wafuasi unaona wewe ni kipao mbele kuliko Mwenyezi Mungu. Embo niseme hapa alafu mwisho wake nife. Niseme kitu ambacho kwamba sikiamini, lakini kwa kuwaridhisha nyinyi. Alafu baada ya hapo Allahu yaqul haqqa wa hadi sabil inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nyinyi mtaenda kunisaidia nini mbele ya Mungu? Hizi kamera zilizoko hapa mbele zitaenda kunisaidia nini mbele ya Mungu? Haziwezi kufanya nini? Haziwezi kunisaidia. Nimalizie kwa riwaya ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambapo kwamba nitafunga nayo maudhu, ambapo kwamba sitoisoma tafsiri yake. Nitaisema Kiarabu tu kwa sababu nyote ni mashekhe, lakini ni ishara tu. Katika Sahihi Muslim, rawa al-Imam Muslim fi sahihi Sahih Muslim alladhi arwihi an Sheikhi al-Allama ad-Doktor as-Sayyid Abdul Qadir bin Abdul Wahid ali Sheikh Abi Bakr bin Salim an shuyukhihi min ulamai Tanzania wa ala ra'sihim al-Allama Abdul Qadir bin Abd al-Rahman bin Umar al-Junaidi wa an shuyukhihi min ulamai al-Yaman wa ala ra'sihim al-Allama as-Sayyid Muhammad bin Salim bin Hafidh ali Sheikh Abu Bakr bin Salim rahimahullah ta'ala an shuyukhihi min ulamai al-Hijaz wa ala ra'sihim al-Allama as-Sayyid Ali bin Abbas al-Maliki والد العلامة محمد بن علوي المالكي رحمة الله تعالى عليهم قالوا جميعا. قال الإمام مسلم في صحيحه: حدثنا يحيى بن حبيب الحارثي قال حدثنا ابن جريج قال حدثنا خالد بن الحارث قال حدثنا ابن جريج قال حدثنا يونس بن يوسف قال عن سليمان بن يسار قال تفرق الناس عن أبي هريرة فقال ناتل أهل الشام: أيها الشيخ حدثنا حديثا سمعته من رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. فقال: نعم، سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: إن أول الناس يقضى به يوم القيامة رجل استشهد فأتي به فعرفه نعمه فعرفه، قال: فما عملت فيها؟ قال: قاتلت فيك حتى استشهد. قال: كذبت، ولكنك قاتلت ليقال جريء فقد قيل. ثم أمر به فسحب على وجهه حتى ألقي في النار. ورجل تعلم العلم وعلمه وقرأ القرآن فأتي به فعرفه نعمه فعرفه، قال: فما عملت فيها؟ قال: تعلمت فيك العلم وعلمته وقرأت فيك القرآن. قال: كذبت، ولكنك تعلمت ليقال عالم وقرأت القرآن ليقال هو قارئ فقد قيل. ثم أمر به فسحب على وجهه حتى ألقي في النار والعياذ بالله تعالى. ورجل وسع الله عليه وأعطاه من أصناف المال كله فأتي به فعرفه نعمه فعرفه، قال: فما عملت فيها؟ قال: ما تركت من سبيل تحب أن ينفق فيها لك إلا أنفقت فيها لك. قال: كذبت، ولكنك فعلت ليقال هو جواد فقد قيل. ثم أمر به فسحب على وجهه حتى ألقي في النار والعياذ بالله تعالى. Hadithi hii tuweke katika macho yetu, tuweke katika amali zetu zote, itatuokoa katika dunia na akhira, na tutatoka katika hizi khilafati ambazo kwamba tuko ndani yake. Wallahu yaqulu alhaqa wa huwa yahdi sabil. Ya kunenwa ni mingi na tulioandaa pia ni mingi, lakini kwa ajili ya kuchunga nyakati na kuchunga ndugu zangu ambao kwamba tutakuja baada yangu, tutaishia hapa insha Allah taala, tupishe programu inayofuata.